Pandauyaga, katibu wa TALGWU wa mkoa wa Singida. TALGWU ni nini? Ni chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa katika mkoa huu wa Singida. Katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru, awali ya yote kwanza napenda kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi. Unajua hiki chama ndio chama ambacho kinachotengeneza sera na kutengeneza ilani ya uchaguzi, ambapo ilani yake wakiinadi vizuri, wanachama na wananchi kwa ujumla wanakipigia kura na hatimaye kinaongoza nchi. Kwa hiyo lazima kwanza nianze kukipongeza chenyewe kwamba kimetuongoza vizuri katika miaka hii 60 ya uhuru. Lakini vile vile hata serikali hii kwa kweli imejitahidi kwa kiwango kikubwa. Na iangalia Tanzania, kuna wengi wanasema heri ya jana, lakini nataka niwaulize hiyo jana anayozungumzia ipi? Ile jana ambayo tulikuwa tukisafiri kwa mabasi kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam siku 3 njiani, hakuna lami hata kipande kidogo mpaka ufike Morogoro. Tunasema heri ya jana. Kipindi kile tunatembea kilomita 10 hatujapata shule ya msingi. Kipindi kile unakuta wilaya nzima hakuna shule ya sekondari hata moja. Mimi nasema Tanzania sasa katika miaka hii ya 60 tuko vizuri. Tunaangalia vile vile hata huduma za afya hivi sasa imekuwa kila sehemu hospitali ni nyingi, hata huduma za afya ndani ya hospitali wanajitahidi, waajiriwa ni wengi. Sema tu kwa sababu idadi ya Watanzania kila kukicha inaongezeka, basi tunaonekana kama watoa huduma wa afya ni wachache, lakini ukilinganisha na zamani ni wengi zaidi. Lakini bado tumepiga hatua kubwa sana ambayo inachonifurahisha ni demokrasia katika usawa wa kibinadamu. Nchi hii imefika mahali sasa inaongozwa na mama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu, ambaye ni mama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama ambaye ni mchapakazi kwa sasa, amekuwa akihangaika kila kona ya dunia hii kuhakikisha Tanzania tunakuwa katika uwanda mpana wa kidunia, kujulikana kwa zaidi, lakini vile vile kujenga mahusiano makubwa na nchi za nje. Lakini bado tumefika hatua baada ya kutambua changamoto ambayo anayoipata mtoto wa kike, mtoto huyu wa miaka 60 ya uhuru ambaye alikuwa akibeba ujauzito tu tayari na kuwa kwake ni adhabu kubwa ya kumharibia mfumo mzima wa maisha. Anarudi nyumbani kwenda kuishi akilea mtoto wake bila kujua atamhudumiaje. Leo hii mama akaangalia kwa kina, kwa kweli kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Mama kwa kuwa ni mwanamke amebeba ile dhima, amebeba ule uchungu wa mtoto wa kike, akasema sasa akijifungua mtoto wa kike arudi shuleni. Sasa baada ya muda sio mrefu tutakutana na maafisa wakubwa sana ambao walizaa wakiwa shuleni, baadaye wakapata nafasi wakarudi shuleni wakajiendeleza. Baadaye tutakutana na mawaziri, tutakutana na wakuu wa mikoa, tutakutana na wakubwa wengi tu ambao wamepata elimu baada ya kupewa nafasi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ya kuwaruhusu watoto wa kike. Mimi kwa hilo kwa kweli nasema ni zaidi ya hatua kwa mtoto wa kike. Kwa miaka 60 ya uhuru ukiangalia kwa kina hata demokrasia hivi sasa unavyoona watu wengi wanahoji, wanazungumza, wanajadili nchi tupoje, mama yupoje, ina maana hata demokrasia imekuwa. Tunavyozungumza muda sio mrefu tunaenda kupambana na treni ya mwendokasi. Tunavyozungumza muda sio mrefu muunganiko wa barabara za lami karibu nchi nzima. Sitaki nitaje nchi gani. Watu wanasema nchi fulani imepiga hatua sana kwa maendeleo, barabara ya lami kila kona. Naomba nikwambie, ukichukua barabara ya lami kutoka Dar es Salaam mpaka Musoma, hiyo barabara kwa urefu ule ukiipeleka kwenye hiyo nchi utakuta hawana hata sehemu ya kujenga nyumba leo hii. Kwa hiyo nchi ni kubwa sana. Kwa hiyo ni hatua kubwa na tumejitahidi kwa kweli. Licha hivyo, hata ukizungumzia hali ya amani, ukichukua miaka 60 ya uhuru hivi sasa hii nchi ni sehemu ambayo ni kimbilio la